Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mvua zilizonyesha mfululizo katika maeneo mbalimbali nchini zimeharibu mwonekano mzuri wa jiji la Dar es Salaam, jiji linalokua kwa kasi kiuchumi barani Afrika. Mvua hizi si tu zimeleta athari ya kibiashara, bali pia zimesababisha kuharibika kwa miundombinu, ikiwemo barabara kadhaa katika wilaya za Kinondoni, Temeke, Ilala na Kigamboni. Jambo hili limekuwa kero kwa watumiaji wa barabara hizo. Madereva wa daladala na wananchi wa wilaya ya Kinondoni wanazungumzaje kuhusu kero hii?
Mara nyingi hapa tunachukua muda mrefu sana kupita kipande hichi tu hapa. Umeona? Na tumeshavunja sana spring hapa. Hapa ni sehemu ya kupita kwa dakika 5, dakika 2, lakini nachukua saa nyingine nusu saa mzima tuko hapa hapa tu. Lakini shauri ya barabara yenyewe kwamba hapa pitiki.
Mimi kila siku nikija hapa naita bidhaa kama hizi. Kwa hiyo nikipita kama huu hata magari yenyewe yananisumbua yote. Kwa hiyo ni tunaomba msaada mkubwa sana, mtujengee barabara haraka sana. Niwaambie bwana tujengee barabara.
Ni mbovu mno. Wanachimba, wakimaliza kuchimba wanaja mashimo wanaondoka. Hayo wanatangaza lini? Wanachimba mashimo wanaondoka. Tangu saa 10 ya usiku na tripu moja. Nikirudi huku ndo tripu ya pili. Tukana haya mashimo.
Wametengeneza zaidi ya kama miezi 6 iliyopita, lakini haijachukua muda kama unavyoona. Wanakuja wanakatakata, wanaweka viraka vimalizi siku mbili tatu tayari vishabomoka. Sasa sijajua wanatua kiwango cha namna gani.
Barabara ya Salma Kikwete iliyochakaa kiasi cha kuhatarisha maisha ya watu tayari ipo katika mchakato wa kupanuliwa kupitia mradi wa uboreshaji jiji la Dar es Salaam DMDP. Mjumbe wa kamati ya mazingira mtaa wa Chakula Bora, Hamdani Habibu, anaelezea.
Tulipata barua rasmi inayoonyesha barabara yetu imepitishwa kuingia kwenye mradi wa DMDP, na tarehe 3 kikao kilifanyika cha viongozi wa serikali ya mtaa na kata pamoja na DMDP. Wananchi wa sasa hivi wanasubiria tu waweze kupatiwa fidia ili barabara iweze kuingia kwenye process za kujengwa kwa kiwango cha lami.
Hapa tupo eneo la Temeke Pile ambako kama mnavyoiona barabara ikiwa imeharibika kiasi hiki, huku watumiaji wa barabara hiyo wakilalamikia hali hii ya kuharibika. Malalamiko makubwa ya watumiaji wa barabara hii hususan wa madereva wa madaladala wanasema kwamba inahatarisha usalama wa vyombo vyao. Wanalalamika vyombo vinaharibika, na si kuharibika tu, hata hesabu zao ambazo wanapanga na mabosi wao zinashindwa kutimika.
Hesabu zetu kila siku tunagombana mabosi. Kama mimi jana nitaka kunyang'anywa gari kwa ajili ya hesabu haijatimia, mafoleni ndo kama hivi. Changamoto hapa barabarani kweli inatukwaza sana. Kila siku tunavunja springi, magari yanaharibika. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie hapa patengenezwe ili tupate kupita salama na vyombo vya watu vifanye kazi salama.
Changamoto kubwa unayopata kutokana kwanza ni kupotea kwa wakati, alafu foleni inakuwa ni kubwa kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo tunaomba kama kunawezekana turekebishe barabara, tunapata shida sana.
Barabara inatusumbua ni mbovu. Maana kuna mashimo mashimo, zinaweka foleni za kijingajinga, magari yanapita ovyo ovyo. Kuna wengine wanataka wavuke barabara hapo wanasulika kugongwa kwa sababu magari hayapiti njia maalum. Na kuna wengine wanatoka huko chini Mtongani wanataka wakimbizwe hospitalini Temeke, lakini kutokana na barabara mbovu ndio hivyo inasumbua.
Mojawapo ya sababu zinazotaja kuharibika kwa barabara hii ni pamoja na ujenzi ulio chini ya viwango pamoja na magari makubwa kupita katika barabara ambayo haikustahili kupita. Aidha, katika barabara ya Mwananchi kuelekea uwanja wa Twiga hadi Tabata Kimanga, hali imeonekana kuwa mbaya zaidi, kwani barabara hiyo imekuwa na mashimo makubwa kiasi cha kuhatarisha usalama wa magari na waenda kwa miguu. Ni takriban miezi 6 sasa tangu vifusi na vifaa mbalimbali vya ujenzi viwe katika barabara hii, lakini hakuna lolote linaloendelea. Wakazi wa eneo hili wanatoa malalamiko yao kuhusiana na hilo, na hapa wanazungumza na MCL Digital.
Hii barabara inatutesa sana. Ukiangalia sasa hivi inakaribia mwezi wa 6 Tunakaa tunataabika, watu tunafanya kazi katika mazingira magumu, tena especially kama kipindi cha mvua hicho kilichopita hapa, tumejikuta tunagharamika kutengeneza vyombo vyetu mara kwa mara. Sasa kutokana na kutengeneza vyombo vinaharibika mara kwa mara, mtu anakosa hela hata kutengeneza pikipiki, unajikuta unakirudisha chombo kwa bosi. Kwa hiyo moja kwa moja ina reflect katika uchumi kufanyaje kushuka. Sasa tulikuwa tunaomba serikali yetu hii kuonekana, serikali yetu inasadika kwamba ni serikali sikivu na ni serikali ya hapa kazi tu. Sasa kama ni hapa kazi tu, watendaji wake wanamwangusha Mheshimiwa Rais. Barabara inakaribia mwezi wa 7 sasa hizi inaendelea kuwekwa mimawe mawe tu, kila siku tunapita upande upande, wakati mwingine tunajikuta tunagongana wenyewe kwa wenyewe usiku, hakuna hata zile alama zinazoonyesha kwamba barabara inatengenezwa. Sasa tulikuwa tunaomba kama kuna mtu anaweza akatusaidia ili kuweza kuikamilisha barabara hii, ili na sisi tuishi katika hali ya uafueni kuliko kuendelea kutabika kwa kiasi hichi.
Kufuatia malalamiko hayo ya wakazi wa Tabata Chang'ombe, MCL Digital ikapiga hodi kwenye serikali ya mtaa wa Mfaume, kata ya Liwiti.
Walikuwa wanadai TARURA pamoja, walikuwa na issue ya, walikuwa na tatizo na mvua iliyokuwa inaendelea kunyesha. Lakini jana tarehe 29 mwezi wa 5 2018 walipewa malipo na walivyoweza kutuhakikishia ni kwamba kuanzia tarehe 31 mwezi wa 5 2018 kazi itaanza ya kutengeneza barabara.
Wakazi wa Tabata Kimanga wamelalamikia mkandarasi anaikarabati barabara yao, wakieleza kuwa imekuwa ni kasumba yao kuchimbachimba barabara na si kuijenga.
Tunaona tu wanachimba, mwisho wa siku wanaondoka, kunakuwa kimya, kueleweki. Labda tunajua wanatengeneza lini, hatujui. Ila tu wanakuja wanachimba kama hivi barabara, mvua ukinyesha ikichimbika wanaacha. Jua likija kidogo wanachimba wanaondoka. Kwa hiyo hatujajua hatima yake. Kama hivyo unaona tunapata shida, pikipiki zinaharibika, magari, tunapata shida kiukweli ya barabara.
Kufuatia kunyesha kwa mvua hizi, serikali imekiri kuwepo kwa uharibifu mkubwa katika maeneo mbalimbali, na hapa maofisa wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA na wakala wa barabara TANROADS wanaelezea athari zilizojitokeza katika maeneo yao.
Kwa eneo letu la Temeke, hasa kwenye barabara zetu za wilaya, kuna barabara ya Saku, kuna kwa Mapunda, kuna sehemu ya Kisakisewe, kuna Kizuda, kuna Tuangoma kule, barabara zote zimekatika. Lakini toto ya hizo barabara zote kuna karibu barabara karibu 18. Mvua nyingi ziliharibu sana barabara.
Ni kweli baada ya mvua hizi barabara nyingi katika manispaa yetu zimeharibiwa na mvua, na hiyo inasababisha na kwanza nyingi zilijengwa muda mrefu na ziko kwenye hali ambayo zinahitaji sasa zifanyiwe matengenezo makubwa. Kwa mfano barabara ya Malanga na kipande kati ya sokoni na hospitali Mwananyamala, pale kile kipande kinahitaji kufumuliwa na kujengwa upya. Lakini tena barabara ya Dunga ambayo inaanzia Mwananyamala napita kwa Kopa inaunganisha na barabara kuu ya BRT tunaita kwa jina la Dunga, nayo kuna sehemu ambazo zimeharibika sana zinahitaji kufumuliwa na kuanza ujenzi upya.
Maeneo yaliyoathirika sana ilikuwa ni barabara ya Morogoro, hasa eneo la Jangwani, bonde la Jangwani. Kuna maeneo ya Tazara, Mandela Road pamoja na maeneo ya Serengeti, lakini pia nje au pembezoni mwa jiji kwa maana sehemu za Chanika kuliathirika na pia maeneo ya Kigamboni. Pia tuna barabara iliyoathirika sana ambayo tunaita Kibada kwenda Mwasonga, kama wanaita Kimbiji, kiwanda cha cement. Ndio barabara ambayo ilidhurika, lakini nayo ilichangiwa sana, ni barabara ya udongo na changarawe, na lakini inapita magari mazito sana.
Kuhusu sababu za kuharibika na maji ya mvua kupita juu ya barabara, wanaeleza.
Wananchi wengi wanadhani kuna labda hazikufanyika, zimefanyika chini ya kiwango. Ziko changamoto nyingi kwenye ujenzi, hiyo inaweza kuwa ni mojawapo ya sababu, lakini vile vile tuna changamoto ya mitaro na hasa njia za kutolea maji. Kwa maeneo mengi wananchi wamejenga kwenye mikondo ile ya inayosafirisha maji kuelekea baharini. Kwa hiyo mnapozuia, mtu mmoja akizuia leo, baada ya siku mbili tatu unazalisha tatizo lingine.
Jukumu la kuangalia magari yanapita wapi, yana mzigo gani, ni la kwetu.
Kama una yadi yako inahitaji kupitisha labda tani zaidi ya barabara ile, tutakuelekeza barabara ya kupita. Zaidi ya hapo hatuwezi kukuruhusu kupitisha mzigo zaidi ya ule unaotakiwa kupita kwenye ile barabara husika. Kama ni tani 10, pitisha tani 10. Kama ni tani 30, pitisha tani 30. Hatuwezi kuruhusu kwa kweli gari kuzidisha mzigo katika barabara zetu hizi tunazozitengeneza.
Athari kubwa ya barabara zetu inatokana na nadhani matumizi mabaya ya ardhi. Kama unavyojua mji unasambaa, unaenda mbali na watu wanajenga kiholela. Kuna watu wanachimba maeneo, wanakata miti, minazi. Ukienda Mbagala mwisho, ukienda Zakhem, utashuhudia mwenyewe kwamba ni biashara ziko juu ya barabara. Watu wamejaa kwenye median, watu wameweka chaga, chanja wameweka juu ya barabara. Na hata wengine maboksi ya nyanya, viroba wanahifadhi ndani ya mitaro. Sasa mitaro ile ilisanifiwa kwa ajili ya kubeba maji ya mvua. Lakini sasa wananchi wamefanya sehemu ya kutupa takataka, viroba mazito. Hata wengine wameweza kuchukua hata wanyama waliokufa na kuwafungia kwenye viroba na kuwatupa ndani ya mito.
Na hapa maofisa hao wakaeleza gharama halisi za matengenezo ya barabara hizo.
Tumepeleka maombi ya jumla karibu bilioni 3.1 hivi, ambayo yanahusisha barabara mbalimbali katika wilaya hizo ambazo ni kubwa, ukiachia zile ndogo ndogo za mitaani ambazo zinahitaji karibu hiyo 3.1 bilioni kwa ajili ya kuzirekebisha. Kufikia mwezi wa 7 mwanzoni tunaweza tukawa tumeirudisha miundombinu yetu katika hali yake ya kawaida kwa kutumia bajeti yetu, kwa kutumia haya maombi maalum tutakayoyapeleka na kutumia ile njia ya pili ambayo tutashirikiana na halmashauri zetu katika kurekebisha hizi barabara katika kata zetu na katika mitaa yetu.
Mabadiliko ya barabara ya Malanga na Dunga pamoja na ukamilishaji wa barabara yetu ile ya CCBRT Macho tunatumia kama shilingi milioni 900. Barabara ile ya Guba kupitia mradi wa DMDP tunatarajia kutumia zaidi ya bilioni 1 kuijenga. Ni barabara ya Haile Selassie, shughuli ya uzibaji wa viraka inaendelea na kufanya overlaying baadhi ya vipande virefu ambavyo vimeharibika sana, ambavyo tunategemea kutumia karibu milioni 120 hivi. Na barabara ya Ture Drive ambapo tunategemea kutumia karibu shilingi milioni 41 hivi.
Tuna barabara kilomita 600 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa bajeti ambayo tumekuwa nayo kwa muda kama miaka miwili mitatu, na bajeti ya around milioni bilioni 30 ambayo tunabidi tuhudumie kilomita 600 kwa mwaka mzima, ikiwa ni pamoja na pia kumaintain hata taa na umeme wote wa taa zinazowaka barabarani, hizo za kuongoza magari au hizi street lights, yote imo ndani ya fedha hiyo.
Barabara ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya eneo husika. Barabara inapoharibika, si inaleta tu usumbufu kwa vyombo vya moto, bali hata watembea kwa miguu ambao wanatumia njia hiyo. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa inazuia kama si kumaliza kabisa tatizo la uharibifu wa barabara ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara jijini hapa. Elizabeth Edward, MCL Digital, Dar es Salaam.